Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe vitu vitatu mlikuwa hamjui. Kitu cha kwanza nataka nizungumze ni kuhusu siri. Wanasema tunza siri, tunza siri. Ndugu yangu, waliokuja na mambo ya siri sio watu wa Mungu. Hapana, ni watu wa shetani, yaani watu wanayetumika au wanayetumiwa na shetani. Kwa sababu ukiangalia watu wenye siri ni watu wanatumia nguvu za giza. Cha kwanza, mtu aliyejiunga na Freemason ni mwenye siri sana, hawezi kutoboa siri. Mtu amejiunga na chama cha uchawi hawezi kutoboa siri. Sasa hao wanavyofanya ndo wamekuja na mafumbo ya kusema ya kwamba ukibarikiwa usiseme iwe siri yako. Lakini jua ya kwamba unapobarikiwa wanakuona, unapobarikiwa maadui wanaviona. Sasa kitu nataka niwafundishe, niwaelimishe, Mungu aliye hai akikubariki, waambie watu umebarikiwa na Mungu, ili wale watu wengine wajue kumbe umebarikiwa na Mungu aliye hai. Wale wanaogopa kutaja ni watu wamebarikiwa na shetani, hawawezi kumtaja shetani, ndio maana wanakaa kimya. Sasa viko hivi sasa, watu wengi wakibarikiwa wanaingizwa nguvu za giza, ili kwa sababu kuna baadhi ya watu wamezaliwa wanayekubali mambo ya matambiko, wanayekubali mambo ya ukoo, wanayeabudu shetani, wanayeabudu miungu. Sasa wale kutokana na jinsi au na vitu wanavyoviamini ndio wameenda wanaambizana na marafiki na marafiki na marafiki na kadhalika. Sasa kutokana wao wanajua wanachokiabudu, wanajua wanachokiamini, ndio pale wanakuambia ukibarikiwa usiseme, ukipona usiseme. Lakini mjue ya kwamba ushuhuda ni kitu kizuri mno. Unaona? Zamani watu wa shetani walikuwa watoa ushuhuda, lakini siku hizi sasa shetani kuna watu amewainua, unakuta wanatoa ushuhuda wa uongo. Sasa kitu nataka niwasaidie wana wa Mungu aliye hai, ukibarikiwa taja, waambie watu nimebarikiwa na Mungu, aliyenibariki ni Mungu aliye hai. Halafu kama we ni mgonjwa umepona, waambie mimi nimepona, aliyeniponya ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu kiwataja au kiwaambia watu, maadui watakosa amani, kwa sababu maadui wapo kwa kukurudisha nyuma wewe usifanikiwe, pale wewe wenyewe ndio wanafurahi. Sasa kuanzia leo msiruhusu roho za kishetani ziwatawale. Eti nikisema nimebarikiwa adui yangu atajua. Je, adui yako unamjua? Yule unayemuwaza na adui yako utakuta sio yule. Yule unayempenda ndio rafiki yako utakuta ndio adui yako. Mnaona mambo kama hayo. Sasa kuanzia leo jifunze ya kwamba ukibarikiwa mshuhudie Mungu.
Sasa kuna baadhi ya watu sasa, kutokana na mafundisho ya upotoshi hawataji eti iwe siri yako, siri ya kubarikiwa. Andiko liko wapi? Mungu amekutendea mema, sema. Tunasoma maandiko ya watu waliobarikiwa, kwa nini hawajaficha? Tulisoma Yobu alijaribiwa, baadaye akabarikiwa. Tunasoma Ibrahim alijaribiwa, mwisho wake akabarikiwa. Kwa nini hawajaficha wale waliobarikiwa? Kwa nini tunajifunza kupitia wao? Sasa na wewe ukibarikiwa utaje, ili wale watu wengine wajifunze kupitia wewe uliobarikiwa na Mungu aliye hai. Hiyo roho ya kusema ufiche ni roho ya kishetani, kwa sababu shetani hapendi watu wajue ya kwamba Mungu yupo naye anabariki. Hilo nimemaliza hilo. Jambo la pili, tunajua ya kwamba wachungaji wapo na walimu kuelimisha watu, kuwafundisha watu, ili wale watu wakijua, wakielewa, wafundishe watu wengine. Lakini siku hizi utakutana mchungaji anataka yeye awe tu anafundisha, wasikuwepo wachungaji wengine. Hiyo inawaweka watu kwa ile level ya tamaa, tamaa ya vitu, tamaa ya dunia. Kama mimi navyowashauri ninyi, hatuingii dini moja, hatuingii kanisa moja, lakini ninawashauri kwa pamoja ili mkaelewe, ili na ninyi mfundishe watu wengine. Nawafundisha ili mjue Mungu sio mtu mmoja, ni wa sisi wote. Ukimuomba na kumwamini, aliyeniita mimi atakuita na wewe, aliyeniinua mimi atakuinua na wewe, aliyenibariki mimi na watakubariki, aliyeniponya mimi na watakuponya. Kwa sababu tunasoma Mungu wa Ibrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yobu, Mungu wa Meshaki na Abednego, Mungu wa Danieli, Mungu wa Israeli, eh? Kwa sababu makuu aliyofanya. Sasa mimi nawafundisha ili mjue Mungu yupo kwa ajili yetu. Sasa ninyi wachungaji mkiwa mnafundisha watu, wafundishe wajue, wakijua na wenyewe waanze kufundisha watu wengine. Msijibanie ninyi wenyewe tu eti ni kwa sababu ninyi ni wachungaji. Hilo hatuwezi kuendana. Hapana. Na kufundisha wewe uelewe, ujue ya kweli, halafu na wewe mfundishe mwingine, mwingine afundishe mwingine. Sio eti mimi tu ndio nitakuwa nawafundisha ninyi wenyewe. Hapana. Sijui hapo tumeelewana. Na hayo tulikuwa tunazungumza, maadui wananiona. Maadui wananiona sana. Wananionea hasira sana, wanasema huyu jamaa anatoboa siri. Mimi siwezi kuficha siri za kishetani. Wanayetumikia shetani hawana akili, kwa sababu wanapotoshwa na kitu hakioni, wanapotoshwa na kitu kibaya. Mungekuwa mnamjua shetani jinsi alivyo, hamungemtumikia, hamungekubali kupotoshwa naye. Sasa yeye anapitia mfumo mzuri, kujionyesha mzuri, ndio maana anapotosha watu kutumia fedha, kutumia wanawake wazuri, sijui wanaume wazuri, vitu vya tamaa tamaa, ndio anakuja, kwa sababu anajua yeye sio mzuri, ni mbaya. Lakini siri sasa, siri zake zote anazotumia, mimi nitakuwa naweka hadharani, nitakuwa nawaelimisha kondoo za Bwana, na wale wamefungwa wafunguliwe. Ndio hicho nimetiwa na mimi, nimetiwa na Mungu nifanye hapa duniani. La kumalizia sasa, kutokana na mafundisho watu waliowafundisha watu, wamejiwekea kwamba kutoa shukrani ni paka umpatie shukrani yule aliyekuombea, ni paka upeleke sijui sadaka na kikumi kanisani. Sio lazima.
Mungu akikubariki wewe leo, unaweza kusimama ukasaidia maskini, ukasema mimi Mungu kikumi changu nimepata hiki, namsaidia mtoto ya mama mjane, mtoto yatima, mgonjwa, ule amekosa chakula. Siku hizi watu wengi unakuta kutokana na mafundisho, watu wanakufa na njaa, eti wanatunza sadaka kwenda kanisani. Unaweza tu huna kitu chochote cha kumtolea Mungu, ukasimama ukasema mimi namshukuru Mungu kwa kuniponya, namshukuru Mungu kwa kuniokoa. Wale watu wanaosikia ushuhuda wako wataokoka na watabarikiwa. Sasa watu wengi hawatoi ushuhuda kwa sababu hawana hela, eti hawana hela ndio wamefundishwa. Mafundisho gani kama hayo? Kila mtu ana uwezo wa kutoa ushuhuda. Ukiwa na hela, ukijisikia kutoa hela sawa, kama huna hela sawa, kwa sababu Mungu sio wa mtu mmoja. Mungu ni wa sisi wote. Mungu aliye hai. La kumalizia tena, na waomba kondoo za Bwana. Kuna baadhi wanakubali matambiko, kuna baadhi ya watu wanakubali sijui au wanaabudu miungu, kuna na wengine wanakubali mambo ya ukoo. Hao yote matambiko, mambo ya ukoo, miungu ni vitu vya kishetani. Kuna vingine sasa kuna vitu vingine sasa wadada zetu wanafanya bila kujua. Sana sana kuvaa mashanga, ushanga, eti ndio kupendeza. Ndugu yangu, hivyo vyote, kila kitu kiko chini ya jua kina maana. Mnavaa mashanga, mnavaa vitu havina maana, halafu mnasema ndio kupendeza, mwanamke kupendeza. Kumbe ninyi mnajitia mapepo. Unakuta mwanamke anatembea na mapepo 10, 20 kwa vitu amevaa bila kujua, eti ni kupendeza. Nitawatolea mfano kuvaa ushanga. Ushanga unakuja kwenye mfumo wa kishetani wa mapepo. Ni ili umejifunga kiunoni ili umfunge mtu yoyote unayefanyana naye. Yaani ile ni kamba ya kumfunga ya kishetani. Nuru na giza haviwezi kuonana. Ninyi wadada zetu mwe mnavaa vitu kwanza, muulizie kwanza maana kabla mjaweka moyoni nani mwilini mwenu. Kuna vingine mtavaa vitawakosti. Kuna kitu kingine nataka nimalizie, wana wa Mungu aliye hai. Na tena nawaomba sana, nawaomba. Mkiwa mnaomba, mnapiga magoti chini. Huu unamuita Yesu Kristo mwana wa Mungu, huu unamuita Mungu aliye hai. Nitawaambia kwa nini nimesema hivyo. Cha kwanza, ukianza kuomba mwambie Mungu aliye hai na kuomba uwafunge maadui zangu wasinisikie navyo kuomba. Naomba uwafunge macho maadui zangu wasinione mahali nilipo. Halafu namwambia Mungu unavyotaka. Halafu namwambia Yesu Kristo, nataka unipiganie, unilinde. Kwa sababu usipofanya hivyo utaomba miaka na miaka hubarikiwi, kwa sababu umezungukwa na maadui zako, wanakusikia unayoyataja. Huyu mnataka mwanamke, wanaharibu, watakuletea mwanamke mwingine atakaye kutesa. Oh, unahitaji mwanaume. Si wamesikia mwanaume naye mtaji jinsi anafanana, jinsi alivyo, wanakuletea mfano atakaye kutesa.
Sasa funga kwanza, omba Mungu awafunge maadui zako wasikuone na wasisikie unayotaja. Halafu na Mungu ukimaliza unamwambia Mungu, naamini unaenda kuyatenda, umenisikia hayo yote niliyokuomba, na kuanzia leo naomba unipe ulinzi wa kutosha. Ndugu zangu, asante sana kwa mtu yoyote aliyonisikia. Naamini ukifanya jinsi nilivyokuelekeza unaenda kubarikiwa muda si mrefu, unaenda kufunguliwa muda si mrefu, unaenda kupona muda si mrefu, na wewe utashuhudia eti Prophet James Ndayishimiye alivyosema ni ukweli, na naamini vinaenda kuwabariki na kuwabadilisha maisha. Asanteni sana kwa mtu aliyonisikia, na Mungu awabariki nyote.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.